E bwana Msango, mambo vipi?
Kama kawa kaka.
Mbona umeadimika mzee wetu?
Ah, bwana mimi nipo, ila sema ni mitikasi tu hapa na pale, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunazidi kufanya vitu vizuri fresh.
Mwezi wa pili huu hapa tunazungumza na ni tarehe 4 hii hapa ya mwezi huu hapa wa pili mzee wangu, na ni mwezi wa Valentine Day. Vipi, umejiandaa vipi kuhusiana na Valentine Day?
Ah, Valentine Day nimejiandaa poa sana kwa sababu yani ni vitu vingi afu vikubwa vinakuja kwenye huu msimu wa makopa makopa.
Vipi, je, una mpenzi mzee wangu?
Ya, nitakosaje mpenzi mwanangu? Wakati ndo msimu wenyewe huu.
Haya bwana, vipi, una kawaida ya kumtoa mpenzi wako out vipi ikitokea imefika siku ya Valentine Day?
Ah, kwanza mimi kama Msango, mimi kwangu kila siku ni Valentine Day kaka.
Eh bwana,
Ya, mimi kwangu mimi kila siku ni Valentine Day mimi na mwenzangu, kwa sababu muda wote tunatoka out, kwa sababu maisha ni mafupi sana kaka.
unazungumzia vipi kuhusiana na kila siku Valentine kinamna gani?
Mimi nazungumzia kuwa kila siku ni Valentine kwa sababu kila siku kuna upendo ambao namuonyesha mwenzangu. Unaona? Kwa sababu nimemsurprise bwana, leo tunatoka, unaenda wapi? Tunaenda sehemu fulani. Siku nyingine naambia oya, leo tusifike kabisa humu ndani. Sisi tunajiendea zetu wapi? Kwenye hoteli nzuri, tunapumzika, tunapiga mastori, tunabadilishana mawazo, imeisha hiyo.
Na vipi kuhusiana na siku ya Valentine Day yenyewe, huwa una kawaida ya kusema unaweza ukamtoa mpenzi wako out?
Yeah, ni kweli. Huwa napenda sana kupumzika sehemu nzuri na mwenzangu, upepo fulani fresh yani.
Vipi kama Kings FM Radio tumeandaa Kings Love Gala ambayo inaenda kufanyika mnamo tarehe 17 kuelekea Matema. Na je, vipi unaionaje Kings Love Gala?
Nimeipata hiyo. Kwanza ni ushukuru sana uongozi wa Kings kwa sababu wamekuwa ni watu fulani wabunifu, alafu wana surprise, yani huwa hawapoi. Huwa hawapoi. Kwa hiyo kwangu mimi nimeichukulia ni kitu serious sana, ni kitu kizuri sana, tena sana tu.
Na imekuwa kawaida kwa wasanii kila misimu ambapo inatokea msimu wa mwaka mpya, tumeona Dayo ametoa track ya kwake inahusiana na mwaka huu, na kuna wengine wanapita na upepo wa siku za Christmas, wanatoa ngoma za Christmas, wengine wanatoa ngoma kuhusiana na happy birthday.
Yeah.
Na vipi, je, wewe umeandaa ngoma yoyote ambayo inaenda na msimu huu wa Valentine?
Yeah, ipo na wategemee. Hii hapo ni surprise kwa ajili ya mashabiki zangu wote wanaonisupport Msango HD.
Kuna wadau wanamtambua Msango kama msanii, lakini hawajajua Msango ni mitikasi mingine ipi ambayo inamuingizia mkono kinywani. Tumeona design kama kuna sometimes mwanetu huko garage, sometimes kuna mazingira mengine hatujui, huenda kuhusiana na issue nyingine kuhusiana na muziki.
Yeah.
Je, ni mitikasi gani ambazo zinakufanya uingize mkono kinywani? Ni garage tu?
Ni kweli kabisa. Mimi Msango kama Msango, yeye anadili na mziki cha kwanza.
Yeah.
Cha pili, yeye ni fundi pikipiki. Yaani ndo kazi ambayo ameichagua Msango kama Msango, na ndo kazi ambayo inamuingizia riziki yake kila siku. Na hata zile show unaona naandaa show zangu napiga vizuri, wanangu kuna support nzuri na najaza. Mwenyewe shahidi.
Of course, yeah.
Yeah, mwenyewe shahidi na najaza vizuri kabisa. So ni hela ambazo nazitafuta mwenyewe kwa jasho langu kupitia kazi yangu ya gereji.
Msango tunapomzungumzia kama msanii, na je, vipi yuko na kwenye lebo yoyote ya muziki?
Hapana kaka, sijawahi fikiria kuwa kwenye lebo yoyote, sijawahi fikiria kupata management yoyote, kwa sababu mimi napenda kumpata mtu anayenisupport, tena sio kumsupport kwa hela. Mimi napenda mtu anisupport kimawazo, umeelewa?
Yeah.
So Msango kama Msango yupo kivyake, yani Msango hana mtu yoyote nyuma yake, ni yeye upambanaji wake ndio unaofanya afanye vitu vizuri kama hivi.
Muziki mzuri huwa unawekezwa kwa maana ya management. Vipi kwa upande wako, huna wazo kabisa la kusema niwe na management, ama ikitokea mtu anataka kummanage huyu jamaa azingatie sana vitu gani?
Brother, hamna kitu kizuri kama makoto kaka.
Yeah.
Kwa sababu management zizo nyingi nakuta kabisa zinakuja kuvunjika kwa ajili ya vigezo kama hivyo hapo.
Yeah.
Yeah, kwa sababu meneja yeye anataka mpaka msanii ndo mshtue. Kaka tunafanyaje hapa? Au sister tunafanyaje hapa? Bosi tunafanyaje hapa? Sasa Msango hizo hawezaji, yaani kulialia ndo yeye huwa hawezi. Kwa hiyo akitokea mtu ambaye yupo serious, mimi ninachomshauri tu awekeze sana kwa mimi, awekeze sana kwa Msango.
Yeah.
Yeah.
Tunapomzungumzia Msango ni mtu ambaye anatokea Makambako, si ndio?
Mimi nipo Makambako mjini hapa hapa.
Yeah.
Ila sijazaliwa mjini kwa sababu mjini tunatafutia. Mimi nimezaliwa kijiji fulani kinaitwa Chipingi.
Yeah.
Yeah, Itipingi ndo nilipozaliwa, nimekulia pale. Baadaye ndo nikaona yes, kama nina kitu ambacho kwa sababu nimeandika sana magoma yangu before, kwa nini nisiende nisogee mjini ili nikaanza kufanya mitikasi za muziki pamoja na kazi zangu za ufundi gereji. Ndo safari ilianzia hapo, nikafika Makambako. Mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa ni mwalimu wangu wa ufundi anaitwa Fredi Nyigu.
Yeah.
Baadaye nikapiga kazi pale. Baada ya hapo ndo mtu wa pili kukutana alikuwa ni mtu anayeitwa Gamidi.
Okay.
Yeah, brother ndo nikamsikilizisha kitu changu cha kwanza, cha pili, cha tatu, akanambia yes, kumbe una kitu.
Yeah.
Turudie studio. Ndo ngoma ya kwanza kabisa mimi na rekodi ilikuwa inaitwa Nikuke, kwa support za brother Gamidi.
Yeah, okay, sawa. Na yeah.
Unaona yes, ndugu wangu kumbe unaweza.
Okay, sawa. Na tutegemee makubwa kutoka kwako kuhusiana na ngoma ama kuhusiana na mwaka huu. Tayari tumeuanza mwaka, je, ngoma ni mingi kwa maana back to back, wasanii wengi tunazungumza kwamba wanazungumza kwamba bwana, mimi nina ngoma nyingi, nimefanya studio, kazi hatuzioni. Je, kwa upande wako umejiandaa vipi kuhusiana na mwaka huu, mwaka 2024? Ndio kwanza tupo mwezi wa pili.
Kwanza mimi 2024 nishajisemea kabisa, namuomba sana Mwenyezi Mungu ukawe ni mwaka wa baraka kwangu, kwa sababu mimi mipango yangu mpaka saa hizi ni kupita kijiji by kijiji, mji by mji, ili mradi watu wa mashabiki zangu wamjue Msango ni nani.
Yeah.
So tunasubiri tu mvua hizi zikate, alafu tunaanza hiyo chaka tu chaka.
Mm.
Baada ya hapo na ngoma, mimi mwaka huu nimepanga kabisa ngoma nitatoa nyingi sana.
Yeah.
Yeah, yani ngoma zitalia sana kwa sababu yani nimeanza mwaka kwa kuachia tarehe 1 mwezi wa kwanza ndo nimeachia video yangu ya Jidondoshe. Yeah, so tutafanya vitu vikubwa sana na vizuri pia.
Okay, sawa, tunaelekea Valentine Day. Tuizungumze sana Valentine, na siku ya Valentine ni tarehe 14 tunaelewa. Je, kuna show yoyote ama umeshaalikwa sehemu yoyote kwenda kukiwasha ama ni ajili yake?
Kuna watu wamenitafuta lakini bado hatujafikia makubaliano.
Yeah.
Yeah, wakishafika makubaliano fresh, manake simu zinaita lakini bado hawajafikia kile kigezo ninachokitaka mimi.
Okay, sawa. Wadau wa mkoa wa Njombe right now tunazungumza, wanakusikiliza kwa uzuri. Je, neno lolote kutoka kwa wadau wako wa mkoa wa Njombe pamoja na nyanda za juu kusini, na lolote kuhusiana na Kings Love Gala mnamo tarehe 17?
Kitu cha kwanza ni upongeze sana uongozi wa Kings FM kwa sababu ni watu ambao walikuwa ambao wanatupambania sana sisi vijana wao tuweze kufika yale malengo ambayo tumejiwekea. So ninachopenda kuambia watu wote wa mkoa wa Njombe, mziki mzuri uishi sana kwenye macho yao na uishi sana kwenye nafsi zao na masikioni mwao, wasikilize sana mziki mzuri.
Yeah.
Yeah.
Je, Msango tunampata vipi kupitia digital platform zote ambazo ziko mtandaoni? Je, wadau wanakusikiliza right now?
Mi kwenye all digital platform zote ukiandika Msango HD ni mimi peke yangu. Kwa ukipita sehemu zote zile andika Msango HD, kwenye social network zote andika Msango HD utanipata.
Vipi, tuna kawaida ya kuachia namba ama namba inakaa kama siri?
Sijafika level hizo kaka. Mimi namba naacha popote pale.
Yeah.
Kwa sababu mimi huwa naamini kuna msikilizaji kila sehemu nako kanyaga nakoenda kuna shabiki yangu mmoja, hata kama akiwa kivuli lakini amenisikia.
Mm.
Msango unampata kwa namba ya 06 20 13 93 06. Narudia tena ni 06 20 13 93 06. Hiyo masaa 24 inapatikana na WhatsApp pia. Ukitaka magoma yangu, ukitaka makolabo safi, tunawapokea. Karibuni sana.
Bwana, pamoja sana. Ngoma gani siku ya leo wadau wa usiku mnene wanakusikiza right now wangependa kuisikiliza, na ni ngoma gani tunaenda kuiachia leo?
Ngoma yangu ambayo itaweza kumfariji kila mtu ambaye ana bebi wake, kwa sababu huu ni msimu wa makopakopa. Ngoma yetu ajidondoshe, na kama yupo na bebi wake mwambie ajidondoshe, twende sambamba kaka.
Oh yeah, HD, you my baby. Awe, awe, awe.
Kama unatoroka uje tukutane sani, achaga kuogopa, tushikane mpaka moni, shike nikushike shike, nikubusu mdomoni, unipe na mate miunofeni kitandani, kwa uzuri namba moja unakamata, mtoto mzuri kama vile malaika, asio siri akili yangu meishika. Mi mwenzako sina pa kwenda, na yumba yumba kama mlenda, shike mama nisijeteleza, nitaumia mama Mi mwenzako fundi kulenga, napiga tobo sipigi chenga, wendo refa piga kipenga, game nasimamia. Jidondoshe unibebe, jidondoshe unibebe, jidondoshe unibebe, nikupe utamu tamu. Jidondoshe unibebe, jidondoshe unibebe, jidondoshe unibebe, nikupe utamu tamu. Katoto kapo moto fire, mapenzi sijilitaya, kama Adam na Hawa tushikamane. Hey, hilo zigo mdundiko, kwenye bedi miluko, zako lipsi ni modo, na datana zako wembe dodo. Ai, mi mwenzako fundi kulenga, napiga tobo sipigi chenga, wendo refa piga kipenga, game nasimamia. Jidondoshe unibebe, jidondoshe unibebe, jidondoshe unibebe, nikupe utamu tamu. Jidondoshe unibebe, jidondoshe unibebe, jidondoshe unibebe, nikupe utamu tamu. Asa waonyeshe yote yote, mama waonyeshe, nikupe utamu tamu. Twende waonyeshe yote yote, cheza waonyeshe, nipate utamu tamu.
Jidondoshe, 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 jidondoshe.
Gummy Creation.